Tanzania. Hili ndio jambo zuri na tunajivunia kulisema hivyo. Mwalimu aliwahi kusema miaka kadhaa iliyopita, na muda mrefu Mwalimu hatuko naye tena katika Tanzania hii, aliwahi kusema ni lazima tubadilishe mtazamo, tusiwazi kuna watoto wa wenzetu wana pesa nyingi hawana za pa kuzipeleka, wanahitaji kuzileta ndani. Maana yake ni namna gani tunatumia maarifa yetu, tunatumia maliasili yetu iliyokuwa ndani ya taifa letu ili tuweze kujisaidia wenyewe na tuweze kuwasaidia watu wengine. Ndio maana aliyomaliza muda mchache kabla ya kumaliza muda wake, kwa lugha nyingine wamempachika jina mwenda zake, aliwahi kusema Tanzania ni tajiri. Kwa mtazamo wangu, alikuwa anawajenga Waafrika wenzake au Watanzania wenzake waondokane na fikra za kutegemea misaada kutoka nje, ya kutegemea watu watusaidie kutoka nje, tubanane ndani ili tuweze kujinasua na hatimaye tuweze kufikia katika lengo zuri katika safari ya maisha yetu. Mwalimu aliwahi kusema maadui watatu ni hatari zaidi. Mojawapo katika maadui hao ni maradhi, na maradhi mengi ndiyo yametuletea shida katika taifa hili. Ndiyo maana tuliamua kama alivyosema Benjamin William Mkapa, ukimwi ni janga la kitaifa, na yeye ndio aliasisi kwa kumwamrisha Brigedia Rupogo kuanzisha chombo cha kupambana na ukimwi. Maana yake kuandaa Watanzania na kuwatengenezea chombo rasmi kinachoweza kuwa ni msaada mkubwa wa kuwasaidia Watanzania wenzake ili waondokane na changamoto zinazowakabili kwenye safari yao ya maisha. Kama Mtanzania, T.R.Msigwa ni miongoni mwa vijana ambao ameleta mtazamo chanya na namna ya kuwafariji Watanzania, namna ya kuwaambia Watanzania kuwa inawezekana. Na si Watanzania tu, ukienda Kenya T.R.Msigwa ni rafiki zaidi, ukienda Uganda T.R.Msigwa ni rafiki zaidi, ukienda kila kona T.R.Msigwa ni rafiki kwa baadhi ya watu wanaoishi katika mataifa hayo, kwa sababu wana changamoto nyingi na hawanakosa msaada wa kutatua changamoto hiyo, kwa sababu chumba cha kisayansi kimekosa majibu na hatimaye wanapata majibu kutoka kwenye mfumo au utaratibu wa 4A9. Ni wajibu wetu kuwaambia, ni wajibu wetu kuwaelimisha, ni wajibu wetu kuwapa taarifa ili muweze kuelewa. Lazima ufahamu kuna habari na news. Unaweza ukasema ni vitu viko sawa sawa kutokana na neno habari na neno ambalo sipendi.